Yesu!
Sichelewi sana. Sichelewi sana kwa sababu kazi leo
Huh?
itakuwa njema.
Okay, bye.
Okay. Sasa hivi mchana huu shule umetoroka au?
Hamna, ndo nimetoka.
Ah, kumbe muda umeenda. Eh, niambie.
Nilikuwa naomba unielekeze.
Eh.
Nimepewa homework shuleni. Kwa hiyo nimeshindwa hata kuifanya, nikasema nikimkuta uncle tu ananisaidia.
Okay. Ah, sasa maswali mepesi sana haya, mdogo wangu.
Naomba nielekeze, maana nyumbani mama arudi sasa hivi, anarudi nishalala.
Jomba. Ah, okay. Ah, sawa, okay. Na haraka lakini njoo chap chap nikupe nani kidogo hapa. Okay. Yeah. Yaani hapa hiyo kuna maanisha ukigawanya katika kitu kilicho kwenye mabano. Sawa? Wanatakiwa uanzie huku nje. Unaelewa? Ah, yaani walivyoweka hii,
Yaani nje wapi? Mimi sijaelewa, nje ya geti au nje ya nini? Sijaelewa anko.
sikiliza, yani katika umeona hii mabano afu hapa mwanzoni hawajaweka chochote. Ina maana ikisha kwenye mabano huku ndio utoe uchukue cha huku mbele ya nani, mbele ya sawa sawa, urudishe hapa kwenye kugawanya. Sawa? Ah, hamjafundishwa magazi joto?
Nimefundishwa, lakini sasa mimi wewe unavyonifundisha ni tofauti. Mimi kwanza nimezoea kufundishwa na madam.
Sikia. Mama Halima.
Be mume wangu.
Hem, njoo mara moja hapo. Hem, subiri hapo, atakuelekeza hapo.
Amesema anajua.
Wewe, nimekwambia atakuelekeza, nilishachelewa kazini, unanichelewesha sasa. Hebu muelekeze kijana hapo masuala ya hesabu hesabu haya. Ah, kidogo mimi
Ha.
Shikamoo madam.
nimechelewa.
Marhaba.
Baadaye.
Ah, bye.
Haya.
Samahani. Naomba naweza nikakaa?
Kaa tu, haina shida. Lakini shida ilikuwa nini hapa?
Ili hapa, hii hapa mimi nalijua ili somo hili hapa hivi. Ngoja nikupe ili ndo gumu gumu.
Nini mathematics?
Oh, hii hapa. Angalia hii hapa.
Kwa hapo hujaelewa wapi sasa?
Sijaelewa hapo kwenye mstari mwekundu.
Hapa sema strong process hapa.
Kwenye strong process hapo mimi sijaelewa. Hapo kwenye strong process sijaelewa.
Kwani wewe unasoma darasa ngapi?
Mimi nasoma darasa la tatu, na maana sina hata kitambulisho.
Sasa darasa la tatu kweli jamani. Mbona upo hivi? Yaani nywele rafu rafu.
Mimi nasema international.
Kwa hiyo huwa hawafuatilii masuala haya.
International. Mimi mbona juzi nilienda na rasta.
Shule hii.
Ngoja dada. Samahani kwanza. Mimi msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi kiukweli mimi sijaja kwa ajili ya kuja kufundishwa. Mimi nimekuja kwa ajili yako wewe hapo.
Hapo. Dada yangu si matusi. Kuna wahenga fulani hivi tumefundishwa shuleni wanasema niwie radhi kwa hichi ninachokuambia, kwa sababu mimi kiukweli mimi sijaja na haya madaftari sijui nini nije nisome, hapana. Mimi nimekufuata tu wewe,
Wewe mtoto. Yaani umenifuata mimi, unamaanishaje yani?
yaani wewe tu nimekufuata, yani ili tuongee angalau hivyo.
Sijakuelewa. Kwamba wewe sio mwanafunzi.
Mimi
Hausomi yani unamaanisha. Kwa hiyo hizi daftari yani sijakuelewa, yani bado sijakuelewa kabisa.
basi ngoja nikuambie ukweli wangu, kisa cha mimi kuweka mamiguu yangu hapa na hili limwili kulileta hapa pap na kulihatarisha hili limwili hapa hivi kwa mke wa mtu pap. Dadangu, mimi nimetokea kukupenda. Kuna wewe hapo, kuna siku ngoja nikuhadisie hisia za moyo wangu sasa.
Mimi hapa. Wewe mtoto. Yaani
Kuna siku nilipitaga hapa hivi nikakuona, sijui ulitoka sijui dukani, sikujua kama unakaaga nyumba hii hapa. Sasa nikasema nitafanyaje? Sasa leo nakuona upo na mume wako. Kwa hiyo mimi kuna harakati zangu za hapa na pale nazifanya kujipatia kipato. Kwa hiyo nilivyoona mtoto mzuri.
sikuelewi kabisa, yani sikuelewi kabisa. Wewe basi shika daftari zako nenda tu shuleni. Kwa kweli, nenda shule.
Sawa sawa, ngoja nielewe kwanza basi na mimi.
Nenda shule, nenda shule.
Sawa, mi naenda shuleni, ndio maana nimebeba madaftari. Ila naomba basi unielewe kwanza.
Umetumwa.
Naongea kwanza. Tukishindwana mimi sinaondoka tu kabla mume wako hajaja. Kwa sababu mimi mwenyewe najua ni kila kofi moja takatifu na yule mpenzi wako siponi. Ila nimejihatarisha hivyo hivyo maisha yangu nikaja hapa. Basi nisikilize na mimi basi kiumbe ambacho kiko hatarini.
Yaani siwezi.
Kwa hiyo sasa nipe basi hata nafasi. Mimi najua ninavyoongea ninaongea bado unanichukulia mwanafunzi mwanafunzi, ndio maana unielewi. Natumia nguvu nyingi wakati nguvu nilizonazo ni hizi hizi. Mpaka na hela nimeipoteza sasa nilipoiweka. Haya. Naandaa kabisa nikasema hii hela ni ya mpenzi wangu mtarajiwa. Hii sina kutosha.
Nipe tu na hiyo. Nipe na hiyo.
Afu utanikubalia nikuelezee hisia za kimoyo changu. Unajua hapa nimevaa shati jeupe lakini moyo wangu ni mwekundu. Sasa mimi tokea nilipokuona, mimi moyo wangu unakuwa unakaa kwenye hali ya hatari. Natamani hata niwe na wewe.
Kwa hiyo wewe sio mtoto.
Mimi sio mtoto, ni mwanaharakati wa mjini, nafanya kazi zangu hapa na pale, natembea na madaftari yangu kama hivi, ndio naweza nikapata msaada.
Ah, mwanaharakati kumbe.
Sasa mimi nisingeweza kumuondoa yule mume wako pale, yaani eti kumuondoa tena wakati alikuwa anaondoka mwenyewe.
Ese.
Asingenipa ruhusa ya kuongea na wewe endapo kama ningemwambia mimi ni mtu wa mtaani tu au ningevaa mtaani. Si unaona nimemjia kwa gela amenikubalia. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni nafasi kwenye moyo wako, hata kama moyo wako umebaki na store ndogo, mimi nipe hivyo hivyo.
Kwa hiyo hela nyingine utaleta.
Mimi ni tajiri, usione navaa hivi. Hii ni njia tu ya kupata mdada mzuri kama wewe.
Kwa hiyo una hela?
Mimi nina hela na kampuni.
Hizi daftari zote uongo hizi.
Huu uongo, si nani nitaka niweke huko mahesabu yangu ya ofisi. Yaani mimi nakupenda.
Sawa sawa.
Hivi kama ni kweli umenikubalia hata kisi basi.
Basi uniletee basi hizo hela bana.
Hizo hela.
Afu nywele hizi uwe unanyoa vizuri fresh nini. Unajua uwe smart yani.
Ili wasinisanukie. Sasa kwani nywele watajua?
Ah, hivyo umekaa lafu bana.
Umeona hizi nguo hizi? Umeona hii suruali hii? Umeona hii? Mimi nataka nibadilishe. Sema sasa mume wako atauliza kwamba nani kakubadilishia?
Yule achana naye bana. Yule achana naye. Sisi tufanye mambo yetu tu basi.
Si hamna kitu kigumu kwenye hilo. Mimi si mnayo.
Yesu! 2 mara 2 ngapi hapa?
2 mara 2 ni 6.
Mbona uliandika 12 hapa?
Sikia, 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 sikia. Sio sita.
Ngapi anko?
50.
2 mara 2 si 50. 2 mara 2 ni hizo.
Unajua nilikuwa nakaa nimejiuliza, nimekaa nimejiuliza. Hivi, nani wakati naondoka uje mpaka maswali yakawa mengi. Shule gani Mama Samia hivi vinywele hivi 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 mtoto mdogo ni vinywele vimekaa kaka nyoa kingwenzi.
Mimi nasoma International huko tunaona Kiingereza kitupu huku.
Natuma international uncle. Wewe nakaa hapa chini, unaenda wapi? Natuma Kiingereza uncle. Sijui. Huu ndio utumbo ambao mlikuwa mnaofanya hapa.
Ngoja nichukue daftari zangu za international.